Happy New Year, mtu wa Mungu. Heri ya mwaka mpya. Hongera sana kwa kupata neema na kibali cha kipekee sana kuingia kwa mwaka mpya wa 2024, na tunafahamu kabisa wengi walitamani lakini haijawezekana. Mimi na wewe tumepata neema na ni neema tu ya Mungu ndio imetuwezesha, wala sio kwamba sisi ni bora sana ama tunafaa sana ama tuna bima na Mungu ama tuna utaratibu gani mwingine. Hapana, ni neema yake tu imetusaidia tumefika hapa. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ameendelea kutulea kwenye mikono yake salama, hasa zaidi kwa mwaka uliopita wa 2023. Natamani nieleze matendo mengi sana ya Mungu ambayo ameyatenda hapa madhabahuni kwangu mimi na kwako pia, ambaye ulipata nafasi ya kunishirikisha shuhuda mbalimbali ambazo Mungu ametenda kwenye maisha yako kwa mwaka 2023. Lakini ukweli ni kwamba mambo mengi Mungu ametenda, hatuwezi tukazuia vinywa vyetu kutamka. Ni shuhuda nzito nyingi, vitu ambavyo madaktari walishindwa lakini Mungu aliweza, vitu ambavyo washauri wa ndoa walishindwa lakini Mungu aliweza, vitu ambavyo connection za mabosi zilishindikana lakini Mungu aliweza, vitu ambavyo wanadamu, marafiki, ndugu, wazazi walishindwa lakini Mungu aliweza, na hatimaye tukajikuta tumefika mahali fulani ambapo at least tunaweza tukasema hata sasa yeye ni Ebeneza. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu ya mwaka uliopita, lakini pia tumepata neema ya kuingia mwaka mpya wa 2024, na kwa sababu tumeshaingia mwaka 2024 ambao ndo mwaka mpya, manake sasa ni kuanza kuishi sawasawa na neno la Mungu ambalo ameliachilia madhabahuni. Kitu ambacho nataka nikusaidie ama nikupe taarifa hii ni kwamba kuanzia tarehe 3 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 tunakuwa na ratiba ya maombi ya mfungo hapa madhabahuni. Mwaka jana nafahamu tulikuwa na September to Remember na ilikuwa ni very nice, ilikuwa ni mwezi ambao ulitengeneza shuhuda nyingi sana. Nimekuja kugundua Disemba hii kwamba watu wengi sana walijibiwa maombi yao Septemba, kwenye September to Remember, yale maombi ya mfungo ambao tulifanya kwa mwezi mzima. Kwa hiyo Mungu ametupa kibali hata Januari hii tumepata neema ya kushiriki ratiba ya mfungo kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 31 ya mwezi wa kwanza. Kwa hiyo almost ni kama Januari yote itakuwa ni January to Remember. Na kitu ambacho nataka nikutie moyo ni kwamba hakikisha unashiriki, mtu wa Mungu. Huwezi jua alichokipanga Mungu kwenye maisha yako kinahitaji maombi, alichokipanga Mungu kwenye maisha yako kinahitaji mfungo, alichokipanga Mungu kwenye maisha yako kinahitaji ukaribu wako na Mungu. Kwa hiyo usiishi kiholela ama usichukulie tu kawaida ukaanza kuishi kama miaka mingine labda ambavyo ulikuwa unaipokea na kuanza kuishi. Nataka nikusaidie hili jambo. Neno la madhabahuni linavyoachiliwa ni lazima liwe linaunganishwa na imani yako. Yani kuna neno la madhabahuni, yani neno la Mungu, lakini pia kuna imani yako. Sasa hivi vitu viwili ndo huwa vinatengeneza majibu yako. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usidharau neno la Mungu. Tunafahamu ni upande wa Mungu, yani Mungu mwenyewe anafanya kwa nafasi yake. Sasa tumeambiwa kabisa huu mwaka ni mwaka wa nuru, ni mwaka wa ushindi. Kuna vitu ambavyo hatutaruhusu mwaka utupeleke peleke. Manake mwaka unatupeleka kwenye sehemu sahihi. Yani mwaka huu umekusudiwa kuachilia majibu ya maombi yetu. Mwaka huu umekusudiwa kuachilia vitu vizuri vingi kwenye maisha yetu. Kwa hiyo sio tena bendera kufuata upepo, hapana. Ni kwamba kuna kitu ambacho Mungu amekipanga, nasi ni washindi na tunakwenda kushinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa hiyo zingatia sana hili neno ambalo limeachiliwa madhabahuni ya kwamba ni mwaka wa nuru ama light, lakini pia ni mwaka wa ushindi na kushinda, na ni neno la madhabahuni. Sasa kinachofuata ni imani yako uiambatanishe na neno la madhabahuni. Yani imani yako ipeleke kwenye neno la madhabahuni ambalo limeachiliwa. Ukishaunganisha hivi vitu viwili pamoja, unakutana na majibu yako. Zingatia sana hili na utamwona Mungu kwenye maisha yako. Usiache kushiriki maombi ya mfungo ambao tunaanza tarehe 3 ya mwezi huu wa kwanza. Zingatia sana mtu wa Mungu, hautakufa. Ni masaa 12. Tunaanza asubuhi saa 12 mpaka jioni saa 12, usiku saa 5 mpaka saa 6. Tutakuwa live kwenye YouTube channel yetu hapa kwa ajili ya kuombea mahitaji yetu mbalimbali ambayo tunatamani Mungu atende ama atokee na aonyoshe mkono wake tuweze kuvuka salama ama kupokea vitu ambavyo tunatamani kuvipokea. Kwa hiyo ratiba ya ibada za live on YouTube zitakuwa kila siku kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 31 na ni maombi ya masaa 12. Zingatia sana hili mtu wa Mungu. Unaweza ukashirikisha watu wengine waweze kupata taarifa hii, lakini pia hatutakuwa tunakutana tu usiku, manake asubuhi tutakuwa na morning devotion, yale maombi ya asubuhi. Nitahakikisha kabisa kuna kitu unakipata kila siku. Kuna Dozi unaipata, kuna neno la Mungu unalipata, kuna maombi unayapata ya kuanza siku, lakini pia mchana nitakuwa nakukumbusha kwa habari ya neno la Mungu, halafu jioni tunakutana kuendelea kuombea mahitaji yetu. You can imagine, neno la Mungu linasema anitafutaye kwa bidii ataniona. Sasa hii ni moja kati ya bidii ambayo Mungu amekusudia kuiona kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri, nina furaha sana kukualika kwenye mfungo wa Januari, and we call it January to Remember. Na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Tukutane tarehe 3 kwenye ratiba yetu ya mfungo asubuhi na mapema. Shalom mtu wa Mungu.
Uliniwaza toka siku nyingi, muda mrefu kabla ya ulimwengu, ukaniweka nikutumikie.